Yaani asante sana Mungu.
Ana, nielezee basi maana umerudi mpaka unarukaruka. Mimi sielewi unajua.
Hivi unakumbuka nilikuambia kuhusu ile kampuni ya John Enterprises niliendaga kuomba kazi?
Eh, nakumbuka.
Yaani ninavyokuambia. Basi leo nilipigiwa simu. Yaani ninavyokuambia sasa hivi nimetoka huko kufanya interview. Nimeshinda, nimepata kazi.
Asante Mungu. Ana, unataka kuniambia umepata kazi?
Ndio, nimepata kazi ndugu yangu.
Mungu kasikia kilio chetu. Asante Mungu. Ana, hongera sana. Hongera kwa kupata kazi.
Ila Mary, ujue tangu wazazi wako walivyofariki, ndugu wakachukua mali, niliteseka sana. Lakini wewe ukanichukua, umenisaidia mpaka hapa nilipofikia. Nashukuru sana Mary. Asante.
Asante pia. Na mimi niseme Ana, pole sana. Pole sana kwa changamoto ulizopitia za huko nyuma. Ila sasa hivi uko hapa nyumbani, mimi nimekukaribisha karibu sana. Jisikie uko huru, kwa baya, jema, dogo, kubwa, yote tujumuike tu pamoja sasa hivi. Na kingine Ana, sasa hivi umeshapata kazi. Shikilie sana kazi yako. Ipende, jitume yani.
Nakuahidi. Yaani nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii na hutajutia kuniingiza kwenye maisha.
Oh, asante, nimefurahi kusikia hivyo.
Asante. Kweli.
Mungu amesikia kilio chetu jamani.
Ukapike bwana.
Unajua mpaka
Sasa tukapike.
toka uliponiambia.
Unajua wewe ni more best friend. So siwezi nikaruhusu napotea alafu mimi niko hapa nipo hapa. Kuna tabia ambayo hiyo ninayo hainifurahishi kusema kweli mimi kama rafiki yako. Kuna tabia ya kubadilisha wanawake, hiyo tabia sio nzuri. John, kwa unadharau maneno yangu. Yaani mimi naongea, wewe uko busy na mambo yako. Wewe hichi ninachoongea kina maana.
Si unaongea?
Eh, naongea.
Eh, nakusikia, endelea.
John, acha dharau. Mimi nachoongea kina maana zaidi kushinda kile unachokifanya. Ila John, mimi nakukanya. Utakuja kunikumbuka. Badilika, wewe ni mtu mzima sasa hivi. Unapaswa uwe na familia. Masuala ya kubadilisha leo ana, kesho Latifa, kesho kutwa Hawa, achana nayo.
Sikia. Endelea, sikia.
John, mimi niko nakushauri kwa sababu ya maisha yako, sio maisha yangu mimi. Na pia nakupa ushauri mzuri ambao kwa sababu mimi nakupenda.
Mm.
Eh.
Yaani wewe bwana wewe. Ya kutulia tu.
Sorry bosi. Secretary ameniambia kwamba umeniita.
Hivi chai ulileta?
Bosi, mbona nilishakuletea?
Ah, okay. Wewe bwana. Basi ukienda kwa sekretari mwambie ikifika saa 8 aniletee ile faili la watu wa Morogoro. Sawa. Ila akupe wewe uliletea hapa. Sawa.
Sawa bosi.
Atakupa wewe ili uende, sawa? Ah. Mashallah.
Ila John, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Unajua wewe ndugu yangu wewe, kuna wakati nahisi kama umenizaa wewe sasa. Hmm? Yaani mimi wewe ni baba yangu sasa. Baba, haya maisha ni kufurahi. Sawa? Maisha yanataka space. Unaniambia unatoka saa ngapi?
Mama anifukuza sasa.
Of course, hapa ni ofisini baba.
Acha niende.
Ah, kwa hiyo baba. Ndugu yangu sijakufukuza rafiki yangu. My friend.
Haina shida.
See you, my friend.
Faili inakuja hiyo. Vitu naona haviko sawa kabisa kwenye kwa hiyo naona bosi, ukiangalia mwezi huu hapa mauzo yetu yalivyoenda na mwezi ule uliopita ni tofauti. Halafu ni kama vile kuna corruption zimefanyika. Bosi, hivi unanielewa kweli?
Nimekuelewa hii corruption sawa. Hapa nitaifuatilia sawa. Wewe usijali sawa.
Sawa bosi.
Unajua labda itakuwa sawa. Unajua ni mwanamke mrembo sana. Alafu isitoshe mimi nimejikuta tu.
Bosi, huoni kama tuko ofisini?
Kwa hiyo unaye basi usijali. Mimi baadaye nitakutafuta, nitakupigia simu hapo tuongee. Ukaendelee na kazi zako. Baadaye.
Mary? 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 Una shida gani?
Kiukweli siko sawa Ana. Shemeji yako ananichanganya sana.
Yaani Mary, tangu nimeingia kwenye nyumba, ukiwa kwenye hali tu ni wewe shemeji. Kwani ana matatizo gani?
Ni mambo yake yale yale ya wanawake. Yaani unakuta ananiweka mimi na mawazo. Da.
Pole.
Asante, ila kwa kuwa nishafika hapa nyumbani niko na wewe, haina shida mingine, acha nipotelee.
Changamka sasa. Umenywea.
Acha tu. Ana. Wanaume sio wa kuaminiana. Yaani sio wa kumwamini mazima mwanaume. Unaona changamoto ninayopitia mimi? Natakiwa uwe makini yani.
Sasa Mary, kwa matatizo niliyokuwa nayo, kwa shida nilizokuwa nazo, mi wanaume kwa nini sasa? Hilo nikwambie wewe, kama anakusumbua achana naye, tupa kule.
Na ndio kinachoelekea. Mimi siwezi kukaa na stress muda wote.
Hapo sawa. Sasa kwa kuwa umekuja, kaoge, twende tukale chakula tayari.
Wala haina shida.
Nimesikia chakula tu na chakula.
Ah, yeah.
Haya. Hivi Mr. John anasema ananipenda. Hivi itakuwa anamaanisha kweli? Au atakuwa anamdanganya, ananitamani? Maana na mimi nahisi kama vile nampenda. Okay. Hapa ni kusubiri tu muda mtaongea.
Kwanza Ana, mimi nishukuru sana. Nishukuru sana wewe kufika hapa. Unajua moyo wangu pale unapokutazama, moyo wangu unakuwa unapata furaha sana. Hasa ile siku umeleta faili zako pale kazini, unakuja kuomba kazi. Nilipokuangalia tu kwenye picha, akisema moyo wangu ulitokea sana kuvutiwa na wewe. Nilitokea kukupenda sana. Yaani sina hata cha kusema. Neno lakini ni neno baya na chafu. Halipaswi kuwepo mahala hapo.
Lakini wewe ni bosi wangu.
Mambo ya lakini na mambo ya kuniita bosi mimi sitaki. Hapa ni call me John. Call me Mr. John. Tunazungumza hapa kama marafiki, kama watu ambao tunaenda kutengeneza taswira mpya ya furaha. Wewe ni ua la moyo wangu. Nakupenda. Nakupenda sana. So please usifanye hivyo. Maisha yangu yatakwenda yani kama nini sijui, yani haitokwenda sawa.
Lakini bosi, unajua ni bosi wangu.
Unajua mimi nakupenda sana. Wewe nakushona.
Sema kweli, hata mimi
Wow. Sogea basi. Nakupenda pia.
nakupenda sana.
Furahi. Mashallah.
Kitabasamu kimeanza. Ah, kulikoni mwenzangu kinachokuchekesha kitu gani? Naona kama mtu mwenye furaha. Niambie.
Mary, mimi mwenzako nimependa.
Sawa, umependa. Au umempenda nani mwenzangu?
Unamjua
Ah, sasa ningemjua ningeuliza. Simjui.
Boss John. Yaani ninampenda yule mwanaume. Ananipenda. Kwa wewe sijui nikwambieje, nampenda sana. Yaani sasa hata nikuelezeje? Yaani nina jamani nyie, jamani nampenda yule mwanaume.
Ana, subiri kwanza. Yaani bosi wako unampenda. Unanichanganya unajua. Ana, umeanza kazi hata hujachukua muda mrefu mara hii tayari mshaanza kupendana na bosi.
Sasa kuchukua muda mrefu kazi vinahusiana nini na mimi kumpenda?
Kuwa makini na wanaume Ana. Wanaume sio kuamini.
Yaani cha muhimu hapa ananipenda na mimi nampenda, basi mambo mengine baadaye.
Sawa. Wewe umeshapenda. Sasa nafikiri mimi nitafanya nini?
Sasa utafanya nini?
Sina cha kufanya. Ah, nasikia njaa mwenyewe. Si unajua.